Naam, naja kwako ndugu Sosnes Olindo.
Naam.
Olindo ni jina kutoka Wendo ama wapi Olindo hii?
Kutoka nchini Kenya upande wa Western.
Kwa hivyo ndugu Olindo, tuelezee kwamba wewe kwa mfano sasa wewe ulisomea nini na nani alikushauri kwamba ufanye hilo? Je, ulipitia mchakato fulani ambapo ukajua kwamba wewe unaweza ukajua ukachagua taaluma fulani?
Naam, taaluma ambayo nilichagua kuifanya chuo kikuu cha Daystar ilianzia nikiwa shule ya upili.
Naam.
Kulikuwa na vyuo mbalimbali walikuwa wanatutembelea, wanatushauri, but nilipojiunga na chuo kikuu cha Daystar ndipo nilipoendelea kunawiri zaidi, sababu nilipata wale ambao walipata kunielekeza jinsi navyoweza kushika taaluma yangu vyema, na nikaendelea kupata mentors ambao walitembea na mimi mpaka nikahitimu, na ndio kwa sababu niko hapa.
Mamasi, tuelezee, sijui kama career choice inaanzia pale shule ya msingi ama inaanzia wapi?
Career choice huanza wakati mwanafunzi bado angali mchanga, kwa maana kuna ushawishi kutoka kwa wazazi, parental influence.
Ndio.
Mbali na hayo pia kuna mwanafunzi kujitizamia mwenyewe, taaluma ya mzazi wake ni ipi, kiwango cha elimu cha mzazi wake, vile jamii inavyoishi, socioeconomic status, mapato, na hivi vyote vinachangia wakati mwanafunzi anaanza kufikiria taaluma ambaye atafuata.
Yes. Yes.
Pia kuna mambo ya abilities and skills, ambayo ni uwezo ambao mtu anao, pia interests.
Interest.
Kwa hivyo huanzia wakati mwanafunzi bado angali mchanga, kisha wakati anaenda shuleni, kuna ushawishi wa rika, peer influence, pia kuna ushawishi wa media, kwa sababu kwenye media kuna taaluma nyingi ambazo kawaida hazionekani kama zile za kitamaduni.
Ndio.
Ualimu, udaktari, uwakili, siku hizi kuna socialite, kuna MC, kuna usanii mbalimbali. Kwa hivyo pia kuna hizo influence.
Daktari Dina Keino, labda nikikuangalia kwa makini sana naona wewe una uzoefu mkubwa sana katika masuala haya na bila shaka umekuwa ukizungumza na wanafunzi mbalimbali katika viwango mbalimbali. Je, huwa inatokea kwamba kuna mwanafunzi ambaye anaingia sekondari, amalize aende chuo kikuu bado hajajua anachokitaka maishani?
Hiyo ni kweli kabisa. Kuna wanafunzi watafanya wamalize na wakuje na hawajajua wanataka nini. Na mara mingi ama most of the time wanafanya kama vile dadangu amesema, wanafuata wazazi. Wengi wanafuata wazazi, lakini wale wenye wanakuja na already wanajua what they want, wazazi wakiwasukuma ama kuwalazimisha, wanafanya hiyo kosi yenye wazazi wamesema, lakini kufika katikati wanarudi kwa ofisi na kusema hili kosi ama performance inaanza kuteremka, na tunashangaa ni kwa nini. Lakini ukiita huyo mwanafunzi umuulize ni kwa nini, anasema kwa sababu kosi yenye ninafanya ni mzazi wangu alinilazimisha nifanye, lakini mimi mwenyewe haswa nilikuwa nataka hii. So tuko na aina mbili ya wanafunzi. Kuna ule mwenye akimaliza form 4 amejua ni nini haswa wanataka, na kuna wale pia hawajui ni nini. So kuna aina mbili, lakini wale wenye hawajui ni nini watafuata yenye wazazi wamefanya, na hiyo inakuanga changamoto sana, kwa sababu sometimes wanashindwa kuperform na inakuwa shida sana kwa mwanafunzi. Na kama vile dadangu amesema, kuna pia wale wako influenced by the social media or social like kuna kosi hapa Daystar, International Relations. Wanafunzi wengi semester ama mwaka huu wamekuwa wakikuja na wanasema wanataka international relations, lakini ukiwauliza haswa ni kwa nini wanataka hiyo, hawawezi kukueleza ni kwa nini. Ni kwa sababu I think ndio yenye iko imejulikana sana sasa wakati huu. So kuna pia kosi za wakati huu, lakini hapa Daystar sisi tunapeana courses mingi sana. Kuna ya biashara, kuna saikolojia, kuna communication na kuna hata nursing. Lakini ukijaribu kuwaeleza wanasema hapana, mimi nataka tu international relations.
Lakini hawajui ni kwa nini, ni kwa sababu ya influence ya social media. Yes.
Kwa hivyo kila mtu international, they want to be international.
Maybe the word international, yes, it could be, yes.
Damasi, kuna taaluma zingine ambazo ama kozi zingine ambazo huwa zinasemekana kwamba ni za eti zingine ni za wasichana, zingine ni za wavulana. Labda sijui kama wewe umewahi kusikia kama swala kama hilo.
Ndio, ukiangalia culture ama tamaduni, kuna taaluma ambazo they are almost prescribed kwa vijana na zingine kwa wasichana. For example, nursing. Kuna kijana ambaye amevutiwa sana na nursing. Na tukiongea na yeye anasema, "What will people say? Watu watasema nini? Nurse ni wanawake.
Wanawake.
Wazazi wangu hawataki kusikia. Nimewauliza, na je, nikifanya nursing?" Baba yake amecheka.
Anacheka.
Ndio, baba amesema hapana, hiyo ni kazi ya wanawake. Ndio, kwa hivyo culture inachangia pakubwa sana kwa career choice ya a young person. Ndio.
Manake basi hata kuna kozi fulani ambayo inaitwa early childhood ambapo unaona kwamba mara nyingi huwa ni ya wasichana ndio wanaenda.
Ndio, wasichana wengi, early childhood huwa kosi ya kufundisha walimu wa
Watoto wa chekechea.
watoto wachanga. Ndio. Na kwa sababu culture ya Kiafrika wanawake ndio hulea watoto, so wacha wamama waende wakafanya hiyo.
Kwa hiyo hatuwezi tuchukua tu mtu kama huyo Lindo sasa aende kwamba achukue afanye early childhood na afundishe watoto wa nursery pale. Ama atawatisha watoto.
Kama ako na abilities and skills and passion, anaweza kufanya chochote.
Yeah.
Mimi husema kwamba hakuna mwanafunzi ambaye hawezi kusoma somo lolote na kupursue taaluma yoyote, kwa sababu inalingana na uwezo na passion. Kuna wanafunzi ambao wamesomea masomo kama daktari alivyosema, mzazi ndio amemshawishi na akakuja na akasoma miaka 4 na akapata degree na akapelekea mzazi akamwambia, "Sasa mama, mimi naenda kujifunza upishi."
Ndio.
Na ni mpishi sasa, mpishi wa juu sana, na anapenda anachofanya sasa, lakini he's a chef.
Chief Chef. Ndio.
Yes.
Daktari, kuna sanaa na usanii, alivyosema kwamba usanii pia ni career. Sports ni career. Kwa hivyo naomba usisitize kuhusiana na that other department of mambo ambayo sio ya darasani lakini ni mambo ya nje, but they are still careers.
Yes. Kama vile tumesema, like serikali saizi imesitiza masomo ya CBC. Hiyo ndio itaangalia talanta ya mtu. Na hapa Daystar kuna watu wasanii wa muziki, for example. So kuna watu wanapenda muziki sana na huwezi kukataza mtoto. Wazazi wakisikia mwanafunzi akikuja hapa na anasema mimi ninataka kufanya music, Bachelor of Arts in Music, mzazi anasema hapana, mimi sitaki hiyo, nataka afanye sheria, na ana insist anafanya sheria. Lakini ningependa sana kueleza wananchi ama kueleza wazazi kwamba mtoto akichagua taaluma yoyote ile anapenda, ni mzuri sana kama wazazi tuwape watoto support, because sports ama mbio, sisi wenyewe tumejionea hivi karibuni, wakimbiaji wameweka jina la nchi hii katika map.
Na kwanza wewe nafikiri unatoka kwenye familia ya riadha wewe.
Na yes, na hiyo ni kuonyesha kwamba na wanatengeneza pesa mzuri. Ukienda Eldoret utakuta kwamba hawa ndio wenye wana building skyscrapers.
Hiyo magorofa hiyo.
Yes.
Yes.
So si ati masomo tu ni sheria ama nursing. Mungu ametupa talanta nyingi sana, na ni mzuri kama wazazi tuanze kuangalia, kama dadangu amesema, wakiwa wadogo sana mtoto anaanza kupenda kitu. Career inaanza mapema sana. It is what you like, ile unapenda kufanya. Na hiyo ndio inatakikana tuikuze vizuri na tulee na tusupport watoto waweze kufanya hilo. So ukisikia mtoto anataka kufanya music, arts, support. Yes.
Asante sana. Huyu ni Daktari Dina Keino ambaye anatufungia sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha leo ambapo tunazungumzia mbinu mbalimbali za kuwasaidia na kuwaelekeza vijana ili kuchagua taaluma mbalimbali. Ni kipindi cha Dau la Elimu, tunarudi.